Nakupenda mke wangu Gianna, ndio maana nimekufuata mpaka huku. Nakuomba please weka kisu chini. Iko ni kisu please Gianna, nakuomba weka kisu chini please Gianna. Gianna come on, naomba nielewe basi kwanza. Ndio maana nimekuja kwa ajili yako.
Dada vipi? Mbona unataka kujua kutumia kisu changu dadangu? Naomba usijue kutumia kisu changu dadangu. Utanisababishia mimi matatizo dadangu hapa.
Mwambie aondoke. Kama akijaribu kusogea tu hata moja nitajiua.
Tafadhali Gianna, nimekuja hapa kwa ajili yako mke wangu. Nakuomba tafadhali usijiue. Weka kisu chini mke wangu tuongee. Naomba unisikilize basi. Najua nimekukosea. Please.
Yes, tena ondoka.
Kwanza imekuwa ni kama bahati nzuri siku ya leo kwa sababu Doti mpenzi wake anakuja, Nadia na wewe mpenzi wako anakuja, na mimi pia mpenzi wangu. Na mimi pia mpenzi wangu vile vile anakuja. Kwa hiyo naona imekuwa ni kama bahati, tutaenda kujuana wote, tutafahamiana vizuri, yani tutajenga pia urafiki wote. Cha pili ninachoona, Nadia anasema mpenzi wake mzuri, Doti anasema mpenzi wake mzuri. Lakini mimi naona wote wapenzi wetu wazuri. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni heshima. Wakija hapa tuheshimiane, yani tuwe watulivu in short, tuwe watulivu ili tuweze kujuana vizuri. Kwa mfano, mpenzi wake Doti akifika, mimi na Nadia tutakuwa watulivu. Akifika tutamkaribisha vizuri kama shemeji yetu. Na mimi pia vile vile nikienda kumfuata boyfriend wangu kumkaribisha ndani, naomba mumpokee vizuri hivyo kwa heshima, yani msiwe na mapepe.
Alafu msipende kumkompea boyfriend wangu na wanaume zenu. Kama wanaume zenu wanafanana ni wao, wangu hafanani na yoyote yule. So please, sitaki.
Guys, naomba muelewa. Naenda kumpokea boyfriend wangu na hisi atafika muda si mrefu, kwa hiyo nahitaji utulivu.
Naomba uondoke bwana. Bro, kumbe ndo tatizo, wewe ndo shida. Naomba uondoke bro, naomba uondoke, utasababisha matatizo mimi hapa kazini ndugu yangu.
Nisikilize kwanza.
Akijua hapo kesi itanihusisha na mimi kesi bro, nakuomba uondoke.
Kweli mke wangu, najua nimekukosea, umenikuta pale ndani na yule mwanamke, lakini naomba weke kisu chini, nikueleze ukweli wa ule kilichotokea pale ndani mke wangu. Uende ukanielewa. Na hiyo sio solution ya kufanya hivyo wewe ushike kisu kwa ajili ya kujiua mke wangu. Hilo sio tatizo, au utakuwa una solve tatizo. Kumbuka una mtoto nyumbani, kumbuka una mtoto tumboni kwako. Una familia yako umeiacha nyumbani mke wangu. Tafadhali weka kisu chini mke wangu. Naomba nikueleze ukweli. Kushika kwa kisu sio solution Gianna.
Naomba uondoke bro. Naomba uondoke bro, usisababishie matatizo bro.
Sawa bro, sawa bro.
Nakuomba, nakuomba.
Sawa, sawa.
Please dad. Dada please, please. Naomba kisu changu dadangu, naomba kisu changu. Kisu dadangu. Usifanye hivyo dadangu. Pole dada. Kwa nini unataka kufanya hivyo dadangu? Dada. Mpaka nafikiri nataka kujua kweli dadangu. Kujua dadangu. Sasa mwanaume.
Mi nahisi kuhusu utulivu hamna shida. Cha msingi hapo ni kuheshimiana. Kila mtu boyfriend wake akija hapa heshima itawale. Katika hilo wala hamna shida tu. Respect tu, tuheshimiane. Hivyo. Hamna kingine, ni hicho tu.
Na samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa nina neno moja kama mawili hivi nahitaji kuongea na wewe.
Usijali, samahani.
Ukweli nimejua nimekukosea, na ndio maana sijaweza kuwa na amani muda wote, kwa sababu wewe ni mtu ambaye sihitajiki mimi kukukwaza. Ni kweli mchana nilikuwa naongea na watu, japokuwa walinichukulia tofauti na mimi nilivyokuwa naongea, ila niseme tu, kutenda kosa sio kosa, bali kulirudia lile kosa ndiyo kosa kubwa sana, kwa sababu unakuwa mtu umedhamiria kufanya kosa.
Binafsi wewe ni mwanamke muhimu sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye umenifanya mimi najiamini sehemu yoyote ninayoenda. Na kuwa natembea na nguvu, power kubwa. Niseme tu umenifanya niwe na maisha ya tofauti. Niwe na maisha ya mtu wa kawaida hawezi kuyapata kirahisi rahisi. Lakini umechukua mali zako umewekeza kwangu kwa kuniamini kwa sababu unanipenda. Kwa hiyo na mimi nikihisi na kukosea na kuwa sijakukosea wewe tu, mimi nimekosea na nafsi yangu pia. Mama, mimi niseme tu, laiti kama ningekuwa na kuna neno jipya la kusema, mimi leo ningelisema. Lakini natambuaga msamaha tu ndio kitu cha pekee cha kuomba. Mimi naomba unisamehe. Nakiri nimekosa, naomba unisamehe.
Harrison, mimi nimekusamehe, lakini sintopenda kuona haya mambo unayofanya unaendelea nayo tena. Sitaki kabisa kuona mambo kama haya. Hapo ulipo ushakuwa mtu mzima, ushajua kibaya na kizuri, si ndio?
Yeah.
Kuwa makini sana na vitu unavyofanya. Kuwa makini sana.
Nakuelewa.
Yaani nilikuwa na wazo wakishafika wote watatu waungane na sisi, alafu tuweze kutoka twende sehemu yoyote tukakae tuenjoy.
Yeah, ni wazo zuri. Yaani katika siku ambazo umeongea point na leo umeongea point, bonge la point. Tapendeza.
Tena nilikuwa natamani tungeenda hata swimming, maana na muda mrefu sijaogelea. Wazo zuri kweli, maana tuna muda hatujatoka. Kwa hiyo lakini sikupendea kama tuendeni swimming. Ningependa tutoke tuende sehemu iliyotulia, tupate dinner siku ya leo hivyo, au unaonaje?
Lakini mimi nahisi tungeenda club bana.
We naye klabu klabu na nini?
Yeah, nyie mbona mnakuwa hivyo, tuende club.
Mimi nataka tuende sehemu ya waziwazi, ni watu wengi, ila sio sana. Mi naona tungetokeni sehemu tuendeni hata kama Sea Cliff, sehemu imetulia tunapata dina, sio purukushani za club au.
Tatizo lenu ni washamba, yaani ni washamba nyie. Watu Dar es Salaam, piskali zote Dar es Salaam waenda club, Juliana huko Kidimbo. Nyie mnataka mwende beach mkafanye. Beach siku hizi za watoto.
Mi sitaki kwenda kwenye purukushani na boyfriend wangu. Washaambia boyfriend wangu ni mtu smart sana. Hata vile vile shemeji yenu mambo mapurukushani hawezi. Kwa hiyo ningependa tuende sehemu tukatulie, sehemu ambayo imetulia kama Sea Cliff, Slipway hivyo. Sidhani kama atapenda hayo mambo sijui ya atapenda hayo mambo yenu sijui ya clubs sijui nini. Okay, sawa, tusubirieni basi boyfriend zetu akifika, kwa pamoja tutadecide tujue tunakwenda ni wapi, tuchague wote tulizie, au mnaonaje?
Mimi labda nikwambie kitu tu kwamba kilichotokea leo na imani kwamba hakitokuja kujirudia tena kwenye maisha yetu kamwe, kwa sababu hata mtoto akijisaidia kwenye kiganja hawezi ukakikata. Unasafisha mkono, maisha yanaendelea. Mimi na imani ndio unaofanya wewe kwangu. Lengo lako maisha yetu yasipotee juu kwa juu. Mimi sihitaji kukupoteza kiufupi. Nakupenda sana na nakuthamini kwenye maisha yangu. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako wewe ndani ya moyo wangu, hayupo.
Harrison, hata mimi pia nakupenda na unajua ni jinsi gani nakupenda. Naomba uachane na mambo ya wanawake, sawa? Achana na mambo ya wanawake. Unajua kabisa ni kitu gani kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Hilo unalielewa?
Ndio.
Sipendi kuona unasababishia watu wengine matatizo, sawa eh? Usipende kuja kuangamiza na watu wengine wasiokuwa na hatia.
Nimekuelewa. Labda nikuahidi hakitokuja kujirudia tena. Sawa mama?
Nimeamua kufanya haya yote Harrison, Kukuweka sehemu nzuri, kukununulia gari, yani kwa kile, yani chochote kile kinachowezekana, kusudi tu niwe na wewe utulie. Unajua na unajua kabisa kama nakupenda Alson, hilo unalitambua, lakini
Asante sana.
Ni promise utabadilika.
Nipo tayari kwa lolote lile. Kama nikikosea siku nyingine, adhabu yoyote ambayo unahisi inanifaa mimi mama, naomba niadhibu.
Okay, naona humu ndani vitu vimeisha, kwa hiyo unataka uende na niliu supermarket ukanunue vitu vya ndani. Sawa.
Haina shida. Nashukuru.
Sasa naona sasa hivi nimefurahi sana. Yote hayo umeyataka wewe sasa. Mimi nakuita mke wangu, mke wangu, mke wangu, nakukimbilia, unakimbia, unaondoka, unaenda unataka kujichora na mavisu, unakimbia na mataulo, nusu niazilike, yote kwa ajili yako. Eh? Kwa nini umefanya hivyo sasa?
Kwa hiyo mimi ndo ni mwenye makosa.
Yaani mimi sikuona sababu ya wewe kutoka hapo unakimbia, unapita huko barabarani na kuita mke wangu, mke wangu, mke wangu, nakukimbilia kweli, natoka na taulo mimi mpaka huko kweli? Eh? Sawa, nimekukosea mke wangu najua, lakini hata wewe pia umenikosea kwa sababu hukupaswa kufanya vile.
Kwa hiyo mimi ndo ni mwenye makosa.
Kwa hiyo uone kama umenikosea.
Hey baby. Hey, mambo. Umefika? Yeah, kwenye geti jeusi ukulia.